Kwamba kabla ya mwezi wa Ramadhani na ndani ya mwezi wa Ramadhani tumekuwa tukiishi katika tafsir ya Suratul Baqara. Na kwa ufupi ni kwamba ilipoanza aya ya mwanzo ya Suratul Baqara, ambayo maneno yake au tafsiri yake na maana yake Allah tabaraka wa taala mwenyewe ndo anajua maana halisi ya Alif Lam Mim. Aya ya pili ilianza kuwazungumzia ahlul iman, watu wa imani. Aya ya pili na kuendelea ilianza kuzungumzia watu waliomwamini Allah tabaraka wa taala. Baada ya kuelezea waumini takriban aya 5, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwazungumzia makafiri katika aya 2, akawaelezea jinsi walivyo, sifa zao, lakini kwa ufupi sana ndani ya aya 2 tu akawaelezea makafiri. Baadaye Allah tabaraka wa Taala akaanza kuwaelezea wanafiki kuanzia aya ya 8 mpaka aya 20. Wanafiki tu, naelezea wanafiki tu, sifa zao, mambo yao wanayofanya, wanajifichaje, wanajiwekaje, unapokuwa nao wanakuwaje. Na wanafiki ni watu gani? Wale ambao unaishi nao kila siku. Mwishoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaelezea wanafiki na akawapigia mfano kama watu waliowasha moto. Haya ni wanafiki. Ilipotoka ile sifa, ulaika alladhina ishtarau dalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin, yalokuja baadaye yanaelezea. Na hii Allah tabaraka wa taala anaelezea kwamba mfano wao ni mfano wa wale waliowasha moto. Sawa, ulipowaka wakawa wanajua njia ya kupitia, wafanye nini, waone wanachotaka kuona. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachukua ile nuru ambayo walikuwa wanaiona kama ni mwongozo kwao. Hii ina maana gani? Mufassiruna wengi wanasema kwamba hii ina maana kwamba ahlun nifaq jambo lao la mwanzo ni kwamba kwanza kabisa walimwamini Allah tabaraka wa Taala, kwanza walimwamini, alafu baadaye wakakufuru. Ndio maana ya maneno haya, mathaluhum kamathalu alladhi istawqada nara, kwamba wao walitanguliza imani ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, na ndio ilikuwa nuru kwao. Baadaye wao wakageuka wakavaa vazi jingine kabisa, na Mwenyezi Mungu akawatia kule. Mpaka sasa hivi ahlu nifaq wataendelea na mazingira yao yale yale. Hizi ni miongoni mwa aya ambazo zinazungumzia unafiki, na utajua kwamba unafiki sura yake, unafiki si jambo zuri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya sura moja kazungumza takriban aya 10 na kitu. Mwanzoni kabisa mwa sura aya takriban 10 na kitu anaelezea unafiki tu. Na ukiangalia maisha ambayo tunaishi sisi, hawa watu hawakosekani. Wapo. Wapo shekhe, wapo na sifa ambazo unaweza ukapewa utashangaa. Hizi zilikuwa ni aya za unafiki, na leo kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala tutaziacha sura za iman, sura za ukafiri na sura za nifaq. Tutaenda kuzungumzia kitu kingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 21 kuna jambo kubwa sana ambalo amelizungumza Allah tabaraka wa Taala. Bila shaka Mwenyezi Mungu ameanza kuita, anasema ya ayuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yani Ukiangalia unaweza kushangaa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika masala ya ibada, lakini anawaita watu hata wasio kwa Waislamu, kawaita. Na hii ni daa amu lijamii, mwito aliotuita Allah tabaraka wa taala hapa ni watu wote wanaingia. Shaingia tu ya ayuha nasu, watu wote wanaingia, Waislamu na sio kwa Waislamu wote wanaingia. Sasa wasio kwa Waislamu wanaingiaje msikitini kuja kuswali? Au wanatekelezaje ibada zingine kama kutoa zaka, kwenda haji, kufunga Ramadhani, wanatekelezaje? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja anasema, ya ayuhan nasu, enyi watu, ubudu rabbakum, mwabuduni Mola wenu, alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, alokuumbeni nyinyi na alowaumba wale waliokuwa kabla yenu, ili muingie katika uchamungu, la'allakum tattaqun, huenda mkawa wacha Mungu. Allah tabaraka wa taala anasema hivyo. Na ukiangalia asili ya kuumbwa viumbe hivi viwili, athaqalaini, mwanadamu na jini, ni ibada, sio kitu kingine, sio kitu kingine. Na ibada ndugu zangu ziko nyingi sana, hapa nimetaja kadhaa tu, lakini ibada ziko nyingi sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia masala ya ibada, akatuita watu wote sisi, akatupa amri moja tu, ubudu rabbakum, mwabuduni Mola wenu, mlezi wenu. Hii inaitwa nini Sheikh? Inaitwa tarhib. Maneno haya aloanza Allah tabaraka wa taala ni tarhib, anakuonyesha ule ukubwa wake. Sasa anakuonyesha, yani si kwamba anatutisha, lakini anaonyesha ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Madha yuridu minna, anahitaji nini kutoka kwetu sisi? Anataka tumwabudu yeye. Lakini angalia faida inayokuja kurudi kwetu sisi. Tunamwabudu yeye, lakini faida inakuja kurudi kwetu. Faida inakuja kurudi kwetu, sio kwake. Faida inarudi kwetu. Faida iko pale, la'allakum tattaqun, ndio faida inakopatikana. Umefanya ibada, lakini lengo ambalo Allah tabaraka wa taala katuamrisha tufanye ibada ili tuingie katika kumcha na kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Nataka mtambue vitu viwili ambavyo Allah tabaraka wa taala anavitumia sana kwenye maneno yake. Ana vitu viwili. Jambo la kwanza ni tarhib, jambo la pili ni targhib. Jambo la kwanza anakupa ufahamu kwamba yeye ni nani, anataka nini kwako, alafu baadaye Mwenyezi Mungu anakuja anakupoza, anaonekana mpole wa hali ya juu, yani kana kwamba si yule aliyozungumza maneno ya mwanzo. Maneno yanayofuata si kama yale yalotangulia, si kama yale yalotangulia. Ndo hapo sasa ingekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana usulubu wa ukali tu, ukali tu, ukali tu, basi tungepata shida sana. Lakini Mwenyezi Mungu anazungumza, muda mwingine anatutishia, lakini baada ya muda yanakuja maneno tasfia mazuri ya kutuonyesha yana huruma kuliko huruma ambazo tunaziona kwa wanadamu. Wasiokuwa Waislamu wote wameamrishwa na Allah Tabaraka wa Taala wamwabudu Allah. Ibada zao zote wanazozifanya kana kwamba hazitambuliki, zitaanza kutambulika pale watakapokuwa Waislamu kama sisi. Yaani hao watu wengine walioitwa ya ayuhan nasu, manake hata wasiokuwa Waislamu wameitwa waje wafanye ibada ambazo Allah Tabaraka wa Taala anazitaka. Ni ibada za aina gani hizi ambazo Mwenyezi Mungu anazitaka? Ni zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akhirul anbiya amekuja kufundisha. Lazima wafuate sunna, mwenendo, mfumo, utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Indana qudwa, tuna kiigizo ambacho Waislamu tutaongea nini mbele ya Allah tabaraka wa taala? Tuna hoja gani sisi kwamba labda hatukuwa tunafahamu, hatukuwa tunajua? Kila kitu tunajua shekhi. Na Mwenyezi Mungu anafanya maksudi tu, anawaita hata wasio kwa Waislamu, ya ayuha nasu, enyi watu, Wala kulikuwa hakuna haja hiyo, lakini Allah tabaraka wa taala aonyesha ile nguvu yake, na lazima atambulike. Yaani ukubali usikubali, lazima utambue uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Na wengi wanatambua shekhe, wengi wanatambua uwepo wa nani? Uwepo wa Allah tabaraka wa taala, wanatambua kwamba yupo, lakini namna ya kutekeleza ndio wanashindwa. Njia gani wapite wanashindwa, lakini wanajua kabisa kuna yule aloumba mbingu na ardhi, kuna yule. Maana yake neno rabbakum khaliqukum, sawa, wa mudabbirukum, yani yeye ndo ambaye kila kitu amemiliki shekhe, kila kitu. Rabbukum maana yake yeye ndo amewaumbeni, yeye ndo atake kufisheni, yeye ndo anakuhuisheni, yeye ndo anakupeni riziki. Hii hatua unayopiga kutoka hapa mpaka nje ni Allah, hatua unayopiga kule mpaka ukafika hapa ni Allah tabaraka wa taala. Hakuna mwanadamu ambaye ashaye kusema kwamba mimi ni nguvu zangu hizi, atafyatua kitu hapo wala utoki. Na Mwenyezi Mungu anajua wapi afyatue. Na watu wengi tunaona mengi, tunashuhudia shekhe. Shekhe anamkuta mtu shekhe na mwili wake mkubwa na afya yake, lakini Mwenyezi Mungu amemfyatua kitu kidogo sana, kidogo sana. Mtu analalamika shekhe, siku mzima analalamika, alichofyatua ukikiona kidogo sana, kakiregua tu, amepishanisha tu, basi mtu anaanza kulalamika, mwili wote unauma, hapa panauma, huku nauma. Ni Allah tabaraka wa taala. Anataka nini? Ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, muabuduni Mola wenu aliyekuumbeni nyinyi na yule alowaumba wale walokuwa kabla yenu. Malengo ya Allah tabaraka wa taala ni kwamba sisi tuingie katika uchamungu, tumuogope Mwenyezi Mungu, tutekeleze yale aliyotuamrisha na tuache yale aliyotukataza. Tunageukia tu kwa kiumbe bora Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kila kitu, ametufundisha kila kitu. Tunasema Mtume akatuacha kama vile asubuhi. Hakuna kitu ambacho utasema hatukifahamu, kila kitu tunakifahamu. Sasa unapata tabu sana kwamba maneno Allah tabaraka wa taala ambayo anazungumza kwa ukali sana, mbona Mwenyezi Mungu, kumbe kuna kitu ambacho anataka kutuambia. Angalia hata katika vile viapo ambavyo Allah tabaraka wa taala anaapa. Kuna baadhi ya sura anaapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini muangalie katika jibu lake. Hii yote inaitwa tarhibu kwenye viapo kule, anaapa anaapa, alafu baadaye anakuja anakupa taarifa. Kwa nini ameapa? Anakupa taarifa iliyotimia. Malengo yake ni yepi? Ana malengo ya huyu mwanadamu kufahamu uwepo Allah tabaraka wa taala, na yeye kwamba ni muhusika wa kila kitu, wala usije ukakaa ukajisahau. Mwenyezi Mungu yeye ndio muhusika wa kila kitu. Hiyo ni aya ya 21 katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu anatufundisha kitu kikubwa sana. Nyewe msiokuwa Waislamu, ibada yenu iko ndani ya Uislamu, na Waislamu ibada yenu iko ndani ya Uislamu uliokamilika. Nyinyi hamna ibada, ibada iko hapa. Wanafanyaje sasa watu hawa? Lazima waje kwa Sheikh Mabwalo waulize. Sheikh Mabwalo, bwana, sisi tunataka kuswali, tunataka kutoa zaka, tunataka kufunga. Maana yake Mwenyezi Mungu ametuamrisha bwana kwenye Suratul Baqara, ametuambia ya ayuha nasu. Mwenye Sheikh atawapa tu taratibu, usiulize saumu, sema kwanza ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Maliza. Sasa nakufundisha saumu, takufundisha zaka, takufundisha swala, takufundisha haji, nitakufundisha kila kitu ambacho kinatakiwa kufahamu. Usikimbilie kwenye ibada, njoo kwanza tukupe utaratibu wake. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Ali Imran anawaamrisha watu waende hija, anasema walillahi ala nnas hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Haya, hapa anazungumzia watu, ametaja watu hapa, kaifa yahujun, wanaendaje haji hawa watu? Lazima apige goti hapa, lazima waje watulie hapa, waulize sisi ni watu tunaendaje haji? Naambia nyinyi mnaambiwa mfanye ibada ya haji, lakini sio msiende hivyo hivyo kimumusa. Lazima mrudi kwenye misingi aliyokuja nayo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo amekuja na utaratibu uliokamilika, na yeye ndo atakayewafundisha unaendaje haji. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khudhu anni Manasikakum. So chukueni, jifunzeni kutoka kwangu. Hizi ibada mnazotaka mzitekeleze, jifunzeni kutoka kwangu. Mtafanyaje? Mtatekelezaje ibada ya haji? Mtatekelezaje ibada zingine? Niangalieni mimi nilivyofanya. Katika swala anasema sallu kama raaitumuni usalli, tekelezeni ibada ya sala kama nilivyoitekeleza mimi. Siku zote ikizungumza ibada hapa, jamaa zetu wanaona wako mbali sana na lafdhi ya Allah. Hii lafdhi tunasema ni lafdhi ya umumu, si bani Adam wote tumeingia pale. Na kuna muda mwingine Mwenyezi Mungu anasema ya bani Adam. Ya tunajifunza kitu gani? Enyi wanadamu. Sio watu tena, enyi wanadamu. Mwanadamu hapa hajatajwa Muislamu. Inapokuja taratibu za Kiislamu sasa, maana yake yule mwanadamu anatakiwa kufuata taratibu zipi? Taratibu za Kiislamu. Kama yamekupendeza haya, maana yake sasa ufuate utaratibu wa nini? Wa Kiislamu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kwa lengo la kuja kufanya ibada, wala sio jambo jingine. Ndio akasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nimeumba majini na watu, lengo kuu wao waje waniabudu, sio kwa jambo jingine, waje waniabudu. Na hili ndugu zangu, tunapozungumzia ibada ni neno kubwa sana. Vichwa vya watu huwa vinajuaje? Anaambia Sheikh, hujafanya ibada, anajua sijasali. Kumbe ibada sio sala peke yake. Ibada sio swala peke yake. Yaani hili neno limekusanya kila anachokipenda Allah tabaraka wa taala na anakiridhia. Hili neno ibada hili limekusanya kila anachokipenda Allah tabaraka wa taala na anakiridhia, min alaqwali wal af'ali adh-dhahira wal batina, kutokana na maneno na vitendo vinavyoonekana visivyoonekana. Hii ndio inaitwa ibada. Wewe usifikirie tu ibada ambaye nilienda kufanya ibada, ukimuuliza sheikh ulienda kufanya ibada gani? Ibada alokusudia kusudia swala, si ibada zingine.
Kwa hiyo shekhe, aya hii Mwenyezi Mungu anatufahamisha kwamba mwenye haki ya kufanya ibada ni yeye, kwa sababu yeye katuumba sisi, alafu akatukumbusha kuna umma mwingine uliotangulia, wote walikuwa pita,
Naam. Ni yeye peke yake. Katuumba sisi. Naam. Wote wanao utaratibu wao ni kwamba walikuwa wanafuata utaratibu waliopewa na Allah tabaraka wa taala kufanya ibada.
sio sisi peke yetu, na umma uliokuwa kabla yetu.
Sio sisi peke yetu na umma uliokuwa kabla yetu sisi. Mnaambia unakimbiaje hapo? Unatokaje kwanza? Unatokaje? Halafu ni raha kubwa sana. Raha ambayo sisi tunayo ni kwamba tunafanya ibada ambayo tumeamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Hatujaamrishwa na kiumbe, hatujaamrishwa na sanamu. Sawa? Tunafanya ibada ambayo ni ya Allah tabaraka wa taala, alladhi la narahu biayunina. Tumeamrishwa na Allah kufanya ibada, Allah ambaye si hatumuoni kwa macho yetu, bali narahu bialamati au biayati, kama khuluqati. Tunamuona Allah tabaraka wa taala yuko na sisi hapa kwa alama mbalimbali, sawa na viumbe vyake alivyoviumba. Ushakaa siku moja ukauangalia mlima jinsi ulivyo, nani alousimika pale? Mlima jinsi ulivyo, yani mlima tu peke yake, uangalie mlima, unaliona jidongo tu pale au jiwe tu, mawe yale, nani alousimika pale? Kuna mawe mengine shekhe anataka kuporomoka hivi, lakini hayaanguki. Nani kayaweka pale? Allah tabaraka wa taala. Sawa. Kaifa la naabuduhu? Kwa nini tusimwabudu yule ambaye tumuoni? Allah tabaraka wa taala akatuwekea utaratibu mzuri, tunafanya ibada, tunamnyenyekea yeye, hatumuoni, lakini hisia zetu tunasema kwamba tuko na Allah hapa, nafanya ibada, niko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hisia yangu, ndio akili yangu iko hivyo. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametufanya tumwabudu yeye ambaye hatumuoni. Si tunaamua tusio tunaabudu jengo liko mbele yetu, sanamu liko mbele yetu, la, au gogo liko mbele yetu, la. Tunamwabudu ambaye hatumuoni, lakini naataqid wa nu'min bi annahu mawjud. Tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Hata fi hadha almajlis Mwenyezi Mungu yupo, Mwenyezi Mungu yupo. Wa huwa aqrab minna
Min hablil warid.
min hablil warid. Mwenyezi Mungu yuko karibu na sisi hapa tulipo. Hata wewe ukimwangalia mwenzio unamuona yuko mbali, lakini Allah tabaraka wa taala yuko karibu zaidi kuliko huu mshipa. Ufahamu, Mwenyezi Mungu yuko karibu, yuko na sisi. Ndo ambaye tunamzungumzia leo hii, ambaye anasema ya ayuha nnasu, enyi watu, ubudu rabbakum, mwabuduni mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni, walladhina min qablikum, na ameumba wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, huenda mkaingia katika uchamungu, huenda mkaingia katika kufuata yale aloamrisha Allah tabaraka wa taala, na mkakatazika na yale alokatazeni. Aya 22, Mwenyezi Mungu anaita raha, anaita faraja katika nyoyo zetu, anatufurahisha watu sisi, sio Waislamu, anatufurahisha watu sisi kwa neema ambazo ametupa. Anaanza kuelezea kimoja baada ya kingine. Allah tabaraka wa taala anasema huyo Mola wenu ambaye anataka muabudie nyinyi amefanya nini? Alladhi ja'ala lakumul arda firasha. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi anatuambia nini? Ni furaha sio furaha sasa hivi? Furaha, kila mtu anafurahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi ja'ala lakumul arda firasha. Huyo ambaye tunatakiwa sisi tumwabudu ameijalia ardhi hii kama tandiko. Ardha firasha, kama tandiko shekhe. Unatembea unavyotaka shekhe. Sawa? Unatembea unavyotaka. Kaifanya kama tandiko ardhi hii. Pamoja na milima kuwepo, lakini kaifanya ardhi kama tandiko. Unatembea, unaenda wapi? Unaenda sehemu fulani. Huko tu. Tembea tu. Mwenyezi Mungu kishakupa na sakhara lak hadha al-ardh. Ameidhalisha ardhi shekhe, unaikanyaga, una vizizi. Hii ardhi akija kuiambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe usiikanyage, ina sita. Kutotia mguu shekhe. Kutotia mguu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaijalia ardhi kama tandiko vile. Firasha, kama tandiko. Wasamaa bina. Angalia, kaweka hii mbingu hii. Sasa kama katufunika vile yani. Kama vile tuko kwenye jengo. Ardhi firasha wasamaa bina. Sawa? Yani akatuwekea hiyo. Huyu nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Hizi neema zake hizi. Katika neema ambazo sisi tunaenda kuulizwa na Allah tabaraka wa taala ni hizi hapa. Katuwekea na kaweka kwa malengo maalum. Hata hii milima unayoiona kaweka kwa malengo maalum. Hata ashjar, miti hii ambayo unaiona wewe kaweka kwa malengo maalum. Usifikiri kaweka tu yakaotesha tu kaotesha tu, la. Kuna malengo maalum ameweka. Lakini hiyo ni wachache sana ambao wanatambua. Ukizungumzia mpaka ukawatafute watu wa science, watu wa jiografia, si watu gani, waambie hebu nipe faida ya milima. Wewe Muislamu hujui. Nipe faida ya milima. Ngoja niwaone wana science hawa, wao ndio watasema. Science iko kwenye Qur'ani. Hao wote wamejifunza kupitia hapa. Angalia Qur'ani jinsi ilivyoelezea.
Na wanafanya utafiti katika viumbe wenzao. Maana mlima umeumbwa nao umeumbwa.
Naam.
Kwa hiyo unafanya utafiti katika kiumbe kile ili uweze kuprove wewe.
Uweze kuprove ndio.
Na saa ingine ukakosea, ukajua baadaye.
Ukakosea. Huyo gundua baadaye. Lakini mpaka sasa hivi lazima tufahamu kwamba Khaliq wa hivi vitu anajua malengo yake, kwa nini kaweka hii milima. Ndio anatuelezea sasa, jaala lakumul ardha firasha, ameufanya ardhi kuwa tandiko, wasamaa binaa, na mbingu hilo kuwa ni kama nini? Jengo. Shekhe, jengo. Tumefunikwa sisi na hiyo mbingu. Endelea kumsikiliza Allah tabaraka wa taala, anasema
Wa anzala minas
wa anzala minas samai maa. Angalia, anatuelezea sasa, wa anzala minas samaa maa.
Mufassiruna wote wanasema kwamba samaa iliyokusudiwa hapa as-sahabu. As-sahabu ni mawingu. Mwenyezi Mungu akateremsha kutoka mawinguni mvua, maa, maji, wa huwa al-matar. Mwenyezi Mungu ameteremshia, sio mto unakuja hivi kutoka mbinguni, la, kateremshia mvua. Shekhe anazungumzia maa, maji, maan, maji. Tena hapa maji shekhe yamekuja katika sifa nyingine, ni maji ya kila aina. Sasa ingine shekhe unakuta ni ukungu tu ule, ukungu tu hiyo yote shekhe, watu wanalimia mpaka na nini mazao yao shekhe, ukungu tu. Sio mpaka mvua ile shuke ya mawe si na nini, ukungu tu. Mwenyezi Mungu akiamua ukungu tu unatoka tu huko, mambo yanaenda. Kuna baadhi ya sehemu mvua haishuki sana, ukungu tu unashuka, lakini watu wanaendelea na mazao yao, hali nzuri. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anzala minas samai ma'an. Angalia sasa science iliyotumika hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa akhraja bihi, sio fa akhraja bihi min athamarati. Subhanallah, fa akhraja bihi min athamarati rizqan lakum. Kwenye thimari hapa shekhe, hapa tukiulizana thimari maana yake nini shekhe? Tusije tukatafutana. Thimari hapa shekhe, kila zao linalopatikana, iwe liko kwenye tunda, iwe liko kwenye mazao haya ya mimea na yote inaingia kwenye nini? Inaingia thimari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja thimari hapa, usije ukafikiria tu ni matunda tu, ni matunda tu, maembe si nini. Kitu kinachozalishwa na ardhi shekhe, mipunga imo, mahindi yamo, ulezi umo, kunde zipo, maharage yamo, sawa? Nini matunda haya maembe na nini na nini yote yamo shekhe, tufaha zote zimo. Na lugha aliyoitumia Allah tabaraka wa taala athimar, kwa maana kila kitu ambacho kinatokana na nini? Na ardhi inaitwa thimari, mpaka madini inaitwa thimari, mpaka madini.
Mpaka madini.
Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyokupeleka hatua baada ya hatua. Hii ardhi haijawekwa hivi ambavyo wewe umeiona, ambayo mimi na wewe tunaiona sasa hivi. Mbingu haijawekwa hivyo ambavyo wewe unaifikiria sasa hivi. Hapa sasa hivi kuna watu wanastafidi kutokana na mbingu. Mvua inakuja inanyesha, baada ya kunyesha mvua inashuka hapa. Baada ya kunyesheleza ardhi hii ambayo ni tandiko, ardhi inatoa vilivyopo ardhini. Rizqan lakum, riziki yenu, riziki yenu. Alafu kuna watu wanakwambia mimi mkulima bwana, mimi nalima sana bwana. Wewe unalima wakati usiku shaka unaenda kulala kwako. Usingebaki pale pale endelee kubaki kule. Wewe sio wewe sababu tu shaka. Mimi mkulima bwana, usinione hivi bwana. Mimi hodari bwana. Wewe si hodari shaka. Hodari ni Allah. Hodari ni Allah tabaraka wa taala. Hekima ya Allah tabaraka wa taala, wewe unapasua ardhi unafukia, alafu unaondoka unaenda kulala kwako. Baadaye Mwenyezi Mungu analeta, unakuta kijani, unaanza kuhangaika pale. Ona nguvu zangu zimeisha hapa.
Mbegu ya safari nzuri sana.
Mbegu ya sasa hivi nilibuni. Sio mabuni wewe shekhe. Mwenyezi Mungu atoka kukupa taufiki shekhe. Mwenyezi Mungu angeamua ile ardhi sasa, ambaye wewe ardhi usitoe kitu, acha hivyo. Ameipa amri ardhi. Ungekuta kitu kinaota. Na hili shekhe, watu wanatakiwa wa muda mwingine watu wazinduke kwamba kuna baadhi ya sehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziharamishia kabisa kuotesha mimea. Ethiopia ukienda kwenye asili yake ndio ile ilikuwa inalisha miji ya Madina. Ethiopia ndio inalisha miji ya Madina huko. Ukienda kwenye ukitafuta historia yake utakuta ndio ilikuwa na vyakula vya kumwaga, mazao haya, ufugaji, vitu gani ndio kule. Lakini sasa hivi niambie shekhe, hali ilivyo. Mvua wanafikiria kuna mvua inanyesha kweli hapa? Kuna mvua inanyesha. Ikinyesha mvua anashangaa.
Miaka 40 sasa hivi haina.
Wewe nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Anatupa sisi huku mvua. Fa akhraja bihi min athamarati rizqan lakum. Riziki hapa tena tutafsiri kwanza riziki.
Rizqan lakum, ni riziki yenu. Min athamarati, unajua unaziona hizi sheke hizi, hii inaitwa riziki hizi riziki hizi, ashia zote inaitwa riziki sheke. Sasa tulivyokalia hivi riziki, sawa. Sasa mtu asifikirie tu riziki ni kula tu, anafikiria kula tu, yani malbas hivi tulivyokalia, kutub, vyote hivi vinaitwa nini? Riziki. Rizqan lakum, vimetokana wapi? Vimetokana huko huko. Sasa tukuuliza, viti vyote vimetoka huko huko. Sheikh alielezea maadini, madini haya yametoka kule, ardhi imetema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukienda ukiona sehemu unaenda kupata huo mzigo wa dhahabu, Mwenyezi Mungu kaamua mazara yako yawe pale, yawe kwenye dhahabu. Akitaka ndo unatoa hii mahindi, nyanya, si vitu gani, pamba, yote ni riziki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema vitu vyote ambavyo imesababishwa kuwa vinatoka wapi? Vinatoka ardhini. Rizqan lakum, riziki yenu. Ni huruma ya Allah tabaraka wa taala.
Na vinatoka huko
Chanzo chake kimeanza huku juu, imekuja hapa, alafu hapa sasa ardhi ikapewa amri sasa, otesha, kaotesha. Rizqan lakum. Watu watumwabudu Allah tabaraka wa taala pamoja na hizi neema zote ambazo ametupa. Hatumwabudu. Tumwabudu nani? Yaani kuna mtu anatoka hapa anaenda kuongea na jiwe. Anaongea na jiwe shekhe.
na kwamba mtu
Anaongea na jiwe. Hapo mtu anatoka hapa ana matatizo yake, anaenda kuambia kanyaga mafuta unapona. Yes. Allah, vitu vya ajabu sana. Unaacha kuongea na Allah ambaye anakuona, ambaye anajua shida yako, ambaye anajua matatizo yako, na amekuelezea hatua alizokupitisha wewe, hatua moja baada ya nyingine. Kashusha mvua kwanza, kakutandikia hii ardhi, alafu kakuwekea binaa mbingu, huko huko mbinguni huko kasababisha mvua ije. Ilipofika hapa imelainisha hii ardhi, ardhi na yenyewe ikapasuka, ikaruhusiwa ipasuke, ioteshe mimea. Ilipoota mimea shake, imeota mimea ya kila aina, ile unayokula na ile ambayo huli wewe.
min nabati shatta,
Hivi si kuna mmea ambao tuli shake? Hebu tuambie, kuna mmea ambao tuli? Mimea mingi shake tunakula, au sio? Mimea mingi sana tunakula, kwa sababu kuna mmea ule ambaye mbuzi wewe hauli, mbuzi anakula. Sawa. Kuna mmea ambaye wewe hautumii wala mbuzi hautumii, lakini nyati anautumia. Ukiangalia rizqan lakum, hivi vyote shaka ni rizqan lakum. Rizq. Sisi tulikuwa tunakula vile vitu vya asili, sio hivi vilivyotengenezwa sasa hivi tunakula vitu vya asili, lakini dola inatuzuia. Sasa ilikuwa tunakula nyati, unakula twiga, unakula swala, unakula si nyumbu, si vitu gani, unakula hivyo. Wanakula mimea ambayo saa nyingine ni dawa.
haina mbolea,
Sasa hivi shaka, angalia, ukienda buchani unaenda kwanza kumkuta ng'ombe ambaye tayari ashapigwa misumu mingi sana. Kwa tunakula hivyo vitu vya asili. Kuna watu wako porini huko hawataki hata kutoka porini. Unajua kwa sababu gani? Wanakula vitu vya asili shaka. Vitu vya asili. Wanakula vitu vya asili. Anakula asali, anakula nyama za nyama pori, matunda mbalimbali.
matunda mbalimbali.
Tunda analokula yule jamaa wa pori yule, ukilikuta limeshaweka supermarket, likiwekwa supermarket limebadilika. Ndio lile analokula jamaa porini. Sasa kwa siku anakula matunda mangapi yule jamaa? Alafu sisi tunahangaika tu machungwa kila siku, machungwa na ndizi. Jamaa vitu anavyokula ni ile riziki ambayo Allah tabaraka wa taala amesema rizqan lakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni fundi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni fundi. Baada ya kutuhesabia hivi vyote akasema fala taj'alu lillahi andada, Wala msimfanyie Mwenyezi Mungu washirika, msimjalie Mwenyezi Mungu wasaidizi. Mwenyezi Mungu yuko peke yake, yuko peke yake. Sasa wale ambao tumeamrishwa wote kumwabudu Allah tabaraka wa taala, waulize wanamwabudia nani? Waulize wanamwabudia nani? Kila mtu atakwambia mimi naabudia pale mbele, mimi naabudia yule aliyosimama, mimi naabudia yule aliyokaa, mimi naabudia alumu. Yani kila mtu ametengeneza, lakini kibaya zaidi kuna watu wametengeneza watu ambao wanaviabudu wenyewe. Yani wametengeneza vitu ambavyo baadaye wamegeuza kwa miungu. Sheikh, kwa mikono yako umetengeneza, kwa mikono yako kwamba huyu namtengeneza, lakini mwisho wa siku nitamheshimu, mwisho wa siku nitamwabudu, mwisho wa siku nitamuomba shida zangu. Umemtengeneza wewe Sheikh. Utashi wako unasema huyu namtengeneza leo tena kwa udongo huu unaotengeneza, au kwa jimti hili namtengeneza, mti ambao kaumba Allah tabaraka wa taala, udongo ambao ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio anaenda kumtengeneza Mungu mwingine ambaye awe ni mpinzani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah anatuonya, anasema fala taj'alu lillahi andada, tusimjalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sharika, washirika wengine, kwamba kuna miungu mingine huku duniani. Hakuna, hakuna. Tukikaa tuseme Allah peke yake, tunamwabudu yeye Allah peke yake, hakuna Mungu mwingine. Hata wale ambao wamepotea wajue kwamba Mola wao ni Allah tabaraka wa taala, warudi haraka, huku ndo kwenye ufaulu huko. Mwenyezi Mungu ametupa utaratibu mzuri sana, ametupa utaratibu mzuri sana. Kwa hiyo Mungu wa Waislamu ndo yule aliyotupa utaratibu mzuri wa maisha. Tunaishi maisha ambayo yanatambulika, maisha yanatambulika shaka. So maisha yale ya na yule pale ni Mungu, nenda kapige goti pale. Maisha ya yule ambaye tunaabudia, ambaye hatumuoni sisi, lakini itikadi yetu tunasema Allah yupo na yeye ndo anaendesha mambo haya. Kwa hiyo aya ya 22 Allah tabaraka wa taala ameeleza jinsi alivyotuneemesha sisi baada ya kutuamrisha tumwabudu yeye peke yake, akatuonyesha sasa kipi ambacho ametujalia Allah tabaraka wa taala. Kaeleza moja baada ya nyingine. Kwanza kaeleza ardhi, firasha, tandiko. So hivyo tu utakuja kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya safari huko, atakuonyesha pia mambo mengine makubwa. Ile kutujalia usiku na mchana, yeye sio jambo dogo. Waja'alna al-laila libasa. Huyo ni nani? Allah tabaraka wa taala. Kaumba hivi vitu, lakini baadaye na kuonyesha vitu ambavyo ametupa sisi kwa msaada wetu. Usiku ni riziki shekhe, nahar ni riziki kwako. Zote hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia. Ma faidatul layl, nini faida ya usiku shekhe? Sisi sote tunajua. Nini faida ya mchana? Sisi sote tunajua. Na hii ni wachache sana ambao wanatambua kwamba hii pia ni neema, yani kupata ile mabadiliko au tofauti ya usiku na mchana kwetu ni kheri. Watu wa madaktari hao wana science ya kina Isa anasema mmea bwana hauwezi kukua, lazima uwe na unapitiwa na vitu viwili, usiku na, lakini ukisema mchana maana yake unazungumzia jua pia, jua kuwepo kumulikia huu mmea na unachangia kukua kwa mmea.
Kwa sababu jua lina energy.
Lakini sio kwani mmea tu Isa, kwani mmea tu ambao unakuzwa na nani na jua, na si wanadamu si tunakuzwa pia na jua, uwepo wa jua pia. Hebu tumjalie mtu basi toka amezaliwa amefungiwa ndani, inakuwaje? Muda wote ni giza tu. Huyu kuna vitu vingi sana vitakosekana. Kwanza akili yake, au sio Sheikh Sajidi, akili yake pia itakuwa mbovu, macho pia yanapofuka, sababu uoni wake unaishia pale pale kwenye giza ile ambalo. Kwa hiyo tukiangalia ndugu zangu, kila kitu ambacho Allah tabaraka wa taala ametuwekea katika mgongo wa ardhi kina faida yake, kina faida yake. Watu walioko kwenye nchi za joto wanalalamika, lakini kwao kuna faida.
Na sisi tulioko katika nchi ya baridi, na sisi pia tunalalamika, lakini kuna faida yake. Baridi pia ina faida yake. Kwa hiyo joto ina faida yake na baridi pia ina faida yake. Hii zote Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka. Fala taj'alu lillahi andada. Hizi neema zote za Allah tabaraka wa taala, turudi alafu tukumbuke, tujue kwamba anayetakiwa kuabudiwa hapa sio mwingine, ni Allah tabaraka wa taala. Wanajitahidi, wanajaribu, lakini hawafikii pale ambapo Allah tabaraka wa taala amefika. Wanajitahidi sana kuwadanganya, kutudanganya na nini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni fundi. Mwenyezi Mungu ni fundi, Sheikh. Na ndio maana kafiri mmoja anapingana na Nabii Ibrahim alayhi salam. Tutakuta mbele ya hii Suratul Baqara, iko mbele ya Suratul Baqara. Nabii Ibrahim anamwambia Sheikh, anamlingania Sheikh, anamtaja Mola wake, anamwambia mimi mwenyewe pia ni Mola, usione mimi mwenyewe Mungu pia. Na wewe pia ni Mungu, anamwambia mimi Mungu bwana. Mwambia Mola wangu bwana anahuisha na kufisha bwana. Na mimi niko hivyo hivyo, na mimi pia sifa yangu ni hiyo hiyo. Mimi pia nafisha na nahuisha vile vile. Na kweli akamwambia mimi mfano wangu na ujaribu sasa hivi uone. Na watu wangu hapa namuua mmoja, mwingine mwacha, ndo kuisha huko. Unaelewa shekhe? Angalia akili. Yaani shekhe, huyu ni akili yani ya kipinzani, anapinga tu. Hii tafsiri ya kuisha na kufisha ndio hiyo. Jamaa lakini katoa ile tafsiri, hana hata wasiwasi. Nabii Ibrahim akampa mtihani mdogo sana. Akamwambia sasa kama ni hivyo wewe unahuisha na kufisha, Mola wangu mimi anatoa jua mashariki analipeleka magharibi. Sasa wewe kwa ufundi wako toa magharibi peleka mashariki. Yaani alibaki vipi pale baada ya kupewa majaribio hili? Sababu ni aibu ya hali ya juu. Huwezi hata kidogo. Huwezi. Lakini pia watu wameenda sana, tunataka kushindana na Mola wenu huyo ambaye anakuja na Qur'ani, mfumo wake sina nini, tahaddi na nini, anatushinda katika lugha yetu ya Kiarabu na nini, sisi ndo wenyewe. Nyinyi ndo wenyewe. Si ndo wenyewe. Haya, leteni bwana, leteni mfano wake. Sio sura. Sehemu zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia leteni sura, lakini anawaambia leteni tu kidogo. Sawa? Wameleta vitu gani? Ambaye Mwenyezi Mungu ameanza ana utaratibu wake wa kuanza maneno yake. Alhaqatu malhaqa, alqariya malqariya. Wanaambia na sisi tunaweza. Leteni. Kumbe hawajui Mwenyezi Mungu akianza pale, alafu mbele anakuja anazungumza alichokusudia. Wao wakasema na sisi tunakuja. Alfil malfil wama adraka malfil. Haya sasa toa majibu yake.
Lahu ana sultan.
Ashaondoka, ashadondoka. Huna uwezo shekhe. Kwa kuna watu wamemjalia Allah tabaraka wa taala ushindani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashindanishi na chochote. Kila utakapojitahidi useme ulete upinzani, hutokuwa mshindi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba hizi neema zote alizotujalia hizi, ili tuonekane ni wakubwa wa kushukuru, lazima tumwabudu yeye peke yake. Na hiyo ni haki ni kukubali kwamba hakuna ambaye anaweza kushukuriwa, na ukubwa wa kushukuru ni kutekeleza ibada ya nani? Kumwabudia yeye peke yake Allah tabaraka wa taala. Maneno aliyofuata Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Angalia sasa Mwenyezi Mungu anaanza kutuambia kitu kingine hapa. Wa in kuntum fi raibi, na ikiwa nyinyi mna mashaka, mna wasiwasi, mimma nazzalna ala abidina. Hapa anazungumziwa nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama mna wasiwasi, mna mashaka na kile ambacho tumeteremsha kwa mja wetu, Mwenyezi Mungu anasema fa'tu bisuratin min mithli, leteni sura mfano wake, leteni sura mfano wake. Kama nyinyi mna mashaka, Qur'ani mnaiona hii hapana, ina labsi ndani yake, ina mambo, ina mchanganyiko, ina nini, leteni sura mfano wake. Na huu ni mtihani mkubwa sana ambao Allah tabaraka wa taala sema alitoa sura moja, Sheikh, surati min mithli, leteni mfano wa sura moja tu, mfano wake. Kama nyinyi mna shaka kwamba hii Qur'ani bwana si hatuiamini, Wa in kuntum fi raibi mimma nazalna, nyinyi mna wasiwasi na Qur'ani, leteni mfano wake, sura hii moja, leteni mfano wake. Akasema wad'u shuhadaakum, na waiteni mashahidi zenu ambao watakushuhudieni, watakuweni pale wanaangalia. Hivi wewe unashindana na Allah tabaraka wa taala, afu na wewe unaleta watu wako yani. Haya, njoni njoni njoni, na mimi naleta sura yangu hapa, mje muone. Na mimi naleta sura yangu, napingana na hii Qur'an.
Wale wasomi wakubwa wakae
Naam. Wasomi wakubwa kwa maana upande wao, kwa wale wanaopinga shuhada.
upande wao wajadili.
Sasa pambaneni mlete hiyo sura.
Kula ijtamaat al-insu wal jinn
An yatu bimithli hadha alquran la yatu.
la
Huyo Allah tabaraka wa taala anasema kama wangekusanyika majini na watu wajaribu kuileta Qur'ani, wasingefanya nini? Wasingeleta. Hatuwezi kuileta Qur'ani. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi leo tunapata faida, wafanye ushindani watakaoshindana, lakini hapa kwa Allah tabaraka wa taala hawezi kufanya nini? Sisi tuna hazina Sheikh Allah, tuna hazina kubwa, tuna hazina kubwa sana. Hazina yetu ni kitabullah wa sunnata rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sunna ya Mtume ndo ambaye inatupa sisi nguvu mpaka sasa hivi, sunna ya Mtume. Wala tusingejaribu kuingia hapa, tusingejaribu, lakini sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo ambaye inatupa nguvu sasa kuingia hapa kuangalia haya maneno yana maana gani. Ndo haya yote tumeipata kwenye nini? Kwenye misingi na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safatu bi suratin min mithlihi wad'u shuhadaakum
min dunillah
min duni llahi. Tena waiteni hao jamaa zenu, waiteni hao jamaa zenu ambao mnahitaji, mnawaelezea, mnawasifia kama ni wasomi wataalamu sana, waiteni, walete hiyo kitu, walete muujiza, walete kitu khariqa lilada, yani kitu cha aina yake. Qur'ani ni kitu cha aina yake mashekhe, sawa? Hao wanasema miujiza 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 miujiza, sio miujiza, miujiza iko hapa ya Qur'ani. Huu ndio muujiza shekhe, huu ndio muujiza
tena al-khalida
al-khalida, sawa? Kwa sababu muujiza wa Qur'ani ni muujiza ambao uko tofauti kabisa na miujiza mingine ambayo watu wanaifahamu, uko tofauti kabisa na miujiza mingine. Na huu muujiza khalida ni muujiza wa milele, hautokuja kutenguliwa na kitu kingine chochote. Qur'an muujiza. Yaani sio ukiingiza hapa neno hata badilisha tu kidogo, shajulikana kwamba ushabadilisha. Na hii shekhe kaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu, kwenye vifua vya watu Qur'ani. Angalia kama ni muujiza, angalia hii Qur'ani inavyokubali kukaa kifuani mwako. Kasoma hiyo vitabu vingine weke kifuani kama inakaa. Wala ikaenda kusumbua tu. Kwanza hiyo kuweka hii sura moja hiyo inaanzia si Mathayo si nini. Kaiweke hiyo shekhe, pambana uiweke huko kichwani.
miaka 1000 ikai.
Yaani shekhe utapambana si kila siku. Haikai shekhe. Lakini Qur'an ukitulia tu shekhe inakuja tu kwa mpangilio mzuri. Raha yani. Muujiza shekhe, angalia hata fil qiraa. Angalia shekhe akiwa hapa anaswalisha, anaisoma ile Qur'ani. Wewe huko nyuma shekhe unapata ladha tu, raha yani. Ndio Qur'ani ilivyo shekhe. Alafu yani anaenda wewe unamfuata. Anaenda wewe unamfuata. Kuna muda mwingine shekhe mpaka unatabasamu ndani ya swala shekhe. Au kutabasamu haramu eh? Kutabasamu sio kucheka jamani. Kutabasamu ni tofauti na kucheka. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kusikia raha ya watu wa peponi wanachopata na nini, shekhe anatiririka yuko hapa kule, wewe shekhe unatabasamu, ya Rabbi. Unamuomba tu Mwenyezi Mungu, Allahumma ja'alni minha min ahli aljanna. Raha shekhe, tabasamu inatoka kwa sababu kinachozungumzwa shekhe ni raha tupu. Sasa hizo vitabu vyao shekhe vikaanza kusomwa. Kwanza kuna watu wengine waambiwa asiguse wala asisome, wanapoteza muda. Sisi shekhe, kila mtu anatakiwa akae aisome Qur'an, aielewe.
Kitabu kina akili hiko.
Hichi kitabu shekhe ni pekee shekhe. Kitabu pekee yake shekhe. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye waiteni hao mashahidi zenu hao wakubwa zenu na ulamaukum, wasomi wenu, min duni llahi, kinyume na Allah tabaraka wa taala. Alafu inshallah akamwambia in kuntum sadiqina, kama nyinyi wa kweli. Kama nyinyi wa kweli ndio njooni tushindane, lakini kama mnajua kabisa nyinyi hamna hiyo kitu, bora muondoke kabisa. Mwenyezi Mungu anasema fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, kama hamtofanya hilo Kama hamtotekeleza, na akasema walan tafalu, na hamtoweza
Kama hataweza.
kamwe shekhe, walan tafalu, hamtoweza. Yani hawa shekhe, hawa ni kelele tu walizokuwa wanampigia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wakifika kwenye yale mashindano ya kweli, wao wenyewe wanashindwa, wananyanyua mikono. Sasa ukuta mtu akishindwa mtu anaweza kuporomosha matusi. Sio kusalimu amri, anaanza kuporomosha matusi. Nyewe wachawi bwana, si nini na nini, ndio hivyo wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaona huyu bwana, huyu mchawi bwana, huyu si kitu gani? Yaani kila mtume ambaye amekuja na muujiza na akashinda, basi ameitwa mchawi. Nabii Musa yuko hapa, ila tumzungumzie hapa kidogo. Nabii Musa, wale jamaa, lile kundi la Firaun wanashindana na Nabii Musa alayhi salam. Huyu ana jeshi na una jeshi. Wakasema kwamba mbona sisi tuna wachawi ambao wanaweza kukusambaratisha wewe Musa. Musa akamwambia mimi sina uchawi, lakini nitakachokionyesha hapa ni muujiza kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa tupange siku. Angalia majibu aliyokuwa anatoa Nabii Musa. Tupange, naambia pangeni nyinyi. Sio Musa wapangie, wao ndo wapange. Wakasema sisi bwana tunataka ile asubuhi asubuhi ile ndo watu wakutane, ile dhuha ile.
Ya muzina.
Muzina. Wakaja na vitu vyao, yani kila kitu wao wamejaa pale, na wao ndo washindi wanajihesabia. Alafu alipofika wakasema, sasa wewe Musa, sisi tutatangulia kutupa au wewe utatangulia kutupa wewe muujiza wako? Musa akasema nyie tupeni. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu, tunaendelea na tulichokuwa tunakizungumzia hapa ni ushindani wa adui wa Allah tabaraka wa taala Firaun, anataka mshinde Nabii Musa alayhi salam. Lakini pia nataka tujifunze kwamba unapomsoma mshindani wako siku zote utafaulu. Alafu kuwa na jazba pia sio katika sifa za mtu mwenye elimu. Kuwa na jazba sio sifa za mtu mwenye elimu. Kwa hiyo Nabii Musa alikuwa ameiva, alikuwa na tatizo tu la ulimi, lakini alikuwa ameiva. Alikuwa mtu ameiva sio kidogo, kwa sababu kila kitu alichoambiwa yeye alikuwa anaambia tangulia wewe. Tukutane wapi? Anaambia semeni nyinyi tukutane wapi? Saa ngapi? Anasema semeni nyinyi. Anaambia si asubuhi basi. Sawa, asubuhi nzuri. Wakaandaa wao vizuri sana. Walichoandaa wao sio walichoandaa Nabii Musa alayhi salam. Wameandaa mapambo, si vitu gani, fujo za kila aina, michezo na nini. Unajua kabla ya tukio watu wanaanza michezo kwanza. Kwa hiyo tutafanya michezo yetu kwanza, alafu ndo tunakuja tunaweka hii kitu mapambano. Ndio sawa. Wamefika kwenye ule uwanja wenyewe wa mapambano. Nabii Musa akashika bakora yake na wao wameshika vifimbo vyao vidogo vidogo. Sasa Musa hivyo hivyo anamuita Musa, vipi? Nani anaanza, ni wewe au sisi? Musa akamwambia anzeni nyinyi. Anzeni nyinyi. Akasema sawa, ngoja sisi tumalize kabisa. Acha turuhusu tuanze. Tunamaliza. Basi wakarusha vile vifimbo vyao vile. Vikawa vijoka vile, vijoka vidogo vidogo vinazunguka zunguka. Hata viwezi hata kutoa sumu. Yaani hata kikugonga hana sumu. Umeona shekhe? Nasema hivyo kwa sababu gani? Nyoka ambaye ametengenezwa shekhe hana sumu kwa nyoka ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Sasa ana sumu yule nyoka wa Firauni hana sumu.
Shawadha hivi.
Shawa badilisha watu tu vini macho na nini. Lakini Nabii Musa sasa anakuja anamrusha yule bakora wake. Subhanallah. Nyoka sio kidogo shekhe. Nyoka wa hali ya juu. Wote wakatoa macho. Yaani ile nyoka tu anaanza kunyanyua kichwa, wote wakatoa macho, macho akawatoka hivi. Sasa kama nyoka wa Musa hivi hivi nyoka vyetu vidogo vidogo inakuwaje? Hesabu yake inakuwa wapi?
Angamia.
Mbona sio wenyewe? Story mbona kama inatushinda hapa? Kwa hiyo pale Nabii Musa akaonyesha ushindi kwa sababu nyoka wake alikuwa kila akigusa tu nyoka kamezwa. Akigusa vyote vikamezwa vile.
Vikamezwa vyote vile.
Angalia, huu ni ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Ni ukubwa wa Allah. Vile vijoka vidogo vidogo vyote vikamezwa na nyoka mkubwa, alafu Nabii Allah tabaraka wa taala anamwambia Musa, chukua bakora yako, sio chukua nyoka yako, chukua bakora yako, chukua fimbo yako. Nabii Musa anaishika upande wa mkiani, safi sana. Bakora shaka. Bakora. Lakini shatafuna vile vijoka. Shatafuna. Alafu jamaa wanashangaa. Baada ya pale kila mwenye jicho kaona, kila mwenye akili kafunguka akili, kila mwenye kusikia kasikia, akasema huku tunakwenda, huku tunapoteza. Huyo Firauni hana nguvu wala hana uwezo wote, anatudanganya. Wote akabidi wapige magoti pale. Tunamwamini Mola wa Musa, sio Firauni tena. Hebu niambie, kiongozi baadaye anakujaje? Ana jazba kubwa sana, anataka kuua watu wote. Na anamruhusu muamini Musa? Anambia wewe sio, hauna mamlaka tena. Kwa hiyo angalieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in lam tafalu, na ikiwa kama hamtofanya sawa hicho mnachotaka kufanya, hamtoleta mfano wake, hamtojaribu, walan tafalu. Allah tabaraka wa taala akawathibitishia akasema na hamtoweza, na hamto. Vitimbi vya makafiri ilikuwa viishie hapa, ilikuwa viishie wapi? Kulikuwa kuna haja ya kuendelea shekhe? Mwenyezi Mungu alipoambia fa in lam tafalu walan tafalu, ilikuwa waendelee tena kumbisha Allah? Wasingeendelea kubisha shekhe, hapa hapa angemaliza. Kama hamtoleta na hamtoweza kuleta mfano wake,
Na watakao kuja baadaye
na wao pia hivyo hivyo hawatofanya. Lakini akamwambia fattaqun nara. Sawa. Baada ya kuwapa hii nani ile tahdidi, akawaletea tahdidi nyingine, fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara, uogopeni moto, uogopeni moto ambao kuni zake ni mawe na watu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwapa hii tahdidi anawapa kitu kingine ambacho ni tahdidi nyingine ya pili. Uogopeni moto. Nyinyi wote mnaidanganya kwamba si mnaabudia kitu gani, si mna nini, mnaleta hiyo biashara zote ziacheni. Fuateni huu muongozo aliokuja nao nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio kiongozi wenu. Tukubali tusikubali, lakini huu ndio utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeanzia hapa kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Tutajitahidi kadiri alivyotuwezesha Allah tabaraka wa taala tufafanue zaidi, ikiwa kutahitajika maelezo mbalimbali ya ayati, ufafanuzi mkubwa, tutafafanua. Lengo tunataka watu wastafidi. Maana kuna muda mwingine napenda kama ningekuwa nimekaa kule nasikiliza. Yaani kuna muda mwingine naona hivyo, bora ningekuwa nimekaa kule nasikiliza hii tafsiri ambayo inatoka hapa. Niwe nimekaa kule na mimi nasikiliza. Fi faida, yani kuna faida kubwa sana hapa. Lakini tumuombe Allah tabaraka wa taala ajalie vikao vyetu hivi iwe ni miongoni mwa mambo mema ambayo atatuwekea katika mizani ya mema yetu ya siku ya Kiyama. Sababu vikao hivi ndugu zangu hawakai isipokuwa wale ambao wameona kwamba ni vikao muhimu, vikao vina faida. Wengine ukiwaangalia sasa hivi wanafanya nini? Ukiwauliza wanafanya nini sasa hivi, inawezekana mtu ametezwa tu na televisheni yake, ametezwa tu na vitu vya ajabu ajabu tu. Lakini sisi ametujalia Allah tabaraka wa taala, tumshukuru Allah. Hii neema kubwa sana ya kuja kaa hapa, neema kubwa sana. Sasa ingine tungekuwa tushasengenya watu huko, tungekuwa tushatukana watu, lakini hapa hatujasengenya yoyote, bali tumenufaika na maneno ya Allah tabaraka wa taala. Wabillahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.